Kwenye television kuna vitu vingine labda hatuwezi kuviona vizuri. Dauda,
Asante sana Mkazuzu kutoka hapo studio. Nimeona vingi sana ila nitavizungumzia vichache kutokana na muda kuwa mchache vile vile. Cha kwanza kabisa ni kitendo cha shindano kufanyika katika eneo ambalo ni tofauti na matarajio ya wengi. Najua watu wengi baada ya kusikia kwamba ile shindano hii mechi ya fainali inachezwa katika mji wa Sumbawanga, kulikuwa na maswali mengi sana. Lakini naamini baada ya mechi ya leo na matokeo, acha matokeo ya uwanjani, kwa maana ya matokeo ya tukio zima, watakuwa wanajiuliza mara ya pili. Kwa hiyo kwangu mimi iko ni cha kwanza muhimu kabisa ambacho nimekiona, kwa sababu kwa mpira kutembea katika kila kona ya nchi inasaidia pia kupromote na kuhamasisha mchezo wenyewe katika maeneo mengine ambayo unakuta shughuli za kimpira zifanyiki zile kubwa za kitaifa. Huu mji wa Sumbawanga haujawahi kushuhudia tukio kama hili. Ili tukio linapofanyika hapa inausaidia huu mji kufanya branding yenyewe, kuutambulisha katika maeneo tofauti tofauti ya kinchi. Naamini kuna raia wengine wamefika Sumbawanga kwa mara ya kwanza kutoka maeneo mbalimbali ya ndani ya nchi na maeneo mengine mbali nje ya nchi ya Tanzania.
Ni kweli.
Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza au kitu cha kwanza ambacho nimekiona. Lakini ukiachana na hilo ni namna ambavyo imeonyesha watu wanapenda mpira wa miguu, na kama authorities kwa maana ya mamlaka husika wakiangalia kwa jicho lingine, inaweza ikawa ni sehemu ya kupiga hatua ya kuelekea kwenye mapinduzi makubwa sana. Kitendo cha mashabiki kununua tiketi naamini ilikuwa ni sold out 2 or 2 days before the final, na idadi ya mashabiki ambao wameingia uwanjani waliokuwa na tiketi, ukiangalia na idadi ya mashabiki ambao walikuja wakiwa na matumaini ya walau kupata tiketi ambao walikuwa nje ya uwanja, kwangu mimi ilikuwa ni kitu cha ajabu mno ambacho kinaonyesha namna gani Tanzania wanapenda mpira wa miguu. Ukirudi kwenye pitch, maandalizi yalikuwa ni mazuri, yalikuwa ni ya kuvutia na kila mtu aliyefika pale alipata alichostahili kupata. Kwenye mchezo wenyewe Simba walipata kidogo shida, lakini uzoefu uliwabeba sana, na kama Namungo wangekuja kucheza mpira kama ambavyo wanacheza wakiwa mazoezini wao. Unajua wakati mwingine hizi timu huwa zinajigawa huku na huku, wanacheza wakiwa mazoezini, wana enjoy, wanafurahi, wana mtu anatafuta kumpiga mtu tobo, unajua ile ndio mpira mwenyewe. Wakati mwingine kwenye mechi wamekuja wamepania, walikuwa na hasira kiasi kwamba wakawapa nafasi Simba kutulia, na changamoto za pitch ambazo nilifikiri hata jana kwenye kipindi cha usiku niliona ingekuwa changamoto kwa Simba kutokana na staili ya uchezaji, lakini pamoja na changamoto hiyo kuendelea kuwepo, ila kwa sababu Namungo walionekana wamekuja wamepania kucheza fainali, ikawapa wepesi Simba kwa kina Kapombe, Mkude, wachezaji ambao wana uzoefu, John Bocco, wakaweza kufunga mabao mawili wakashinda 2-1 wakachukua ubingwa. Kingine ni ustaarabu wa watu wa Sumbawanga, ili sijui kama kuna watu wengi wameliona kama mimi nilivyoliona. Kama ingekuwa uwanja wetu pale ingekuwa wetu Dar es Salaam leo ingekuwa ni shida. Lakini kuna story ambayo umeiona inatambaa, watu wanaonyesha watu wamekaa kwenye msururu, foleni ndefu, inaonekana ni story, lakini asikwambie mtu, ni ustaarabu.
Toka juzi hiyo.
Mimi kwangu mimi nimeona tofauti. Wamepanga foleni kaka, kutoka Mikocheni kwetu hapo Clouds Mikocheni mpaka Morocco. Umeelewa? Ni mtu gani mwenye uvumilivu huo? Na hamna askari, hamna virungu, hamna chochote, lakini wamestaarabika kupita maelezo. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ni kitu kingine ambacho nimekiona kwa ustaarabu wa watu wa hapa, lakini pia ni wakarimu, wamewakaribisha watu wengi waliotoka maeneo tofauti tofauti.
Mmeishi.
Mpaka sasa hivi hakuna vurugu, hakuna shida, hakuna fujo iliyotokea, hakuna kingine kibaya kilichotokea. Kwa hiyo watu wengi wameondoka, hakuna shambulio lolote, maisha yamekwenda poa kabisa.
Okay. Sawa sawa, shukran sana Dauda. Nafikiri maandalizi ya kurejea yapo na nimeona Simba wameposti kwamba timu itawasili kesho asubuhi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanaweza kwenda kuipokea timu yao, lakini kwa wale wa Dodoma tunawapa hai sana.
Mwalika kusikiliza, kufanya vitu kwa taratibu zao, then watatoa uamuzi wao kama wao. Sisi tunawasubiria wao, na wakati huo huo tunasubiri na TFF nao watuambie mustakabali wa maamuzi.
Juu ya kesi yake. Tuna kamati ya maadili ambayo inafanya uamuzi wa kila kitu kuhusu masuala ya Morrison kuivuruga hii club. Kwa hiyo na hilo swala sidhani kama limetokea kipindi hiyo kamati ishaanza kufanya kazi yake, lakini ni vitu ambavyo wataviconsider. Kwa sababu tunachotaka sisi kama wanayanga tutafute suluhisho la kudumu kuhusu Morrison. Kwa hiyo isikutie hofu, hata akivaa ile ni jezi tu ambayo wanavaa watu wengine, kwa sababu tukienda uwanja huko mtaani utakuta na mashabiki wetu wamevaa. Kwa hiyo sisi kwetu sio issue. Kikubwa sana ni kutafuta suluhisho la kudumu la Morrison ambalo litapatikana muda si mrefu. Kusema kweli, Yanga tulikuwa hatujampa makazi, ila tulikuwa tunampa, tulimwambia atafute jumba, sisi tunalipa kodi. Kwa hiyo nikisema kwamba amehama makazi nitakuwa nadanganya umma wa Tanzania. Sisi tulikuwa tunamlipia kodi na mpaka sasa hivi bado tunafanya hivi.
Patrick Simon huyo kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga akizungumzia kuhusiana na Bernard Morrison ambaye amekuwa ni gumzo kwa siku za hivi karibuni, na hapo tumesikia wamepeleka kwenye kamati ya maadili kutokana na matukio yake mengi, likiwemo la leo ambalo tumeliona likisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kila siku taarifa mpya.
Sema sometimes ina expose yani matukio haya yanawa expose wao wenyewe viongozi. Yani inatupa picha na taswira ya namna hali ilivyo kwao na namna wanavyofanya mambo yao.
Kivipi?
Unanisoma vizuri?
Kwamba wameshindwa wao.
Sio isha kushindwa. Unajua kuna kitu kimoja ambacho na nyewe ni mashahidi kusema ukweli. Unajua si natafuta namna nzuri ya kuiweka kuielezea. Mara nyingi hawa viongozi wa mpira wa Bongo huwa sio viongozi, umeelewa? Huwa ni watemi. Yani huwa wanavimba,
Watemi kivipi?
Ukimaanisha nini?
yani wanavimba na wenyewe wanataka yani kuonyeshana wakati mwingine na wachezaji, umeelewa?
Kutunisha na misuli.
Wakati umeelewa? Kwa mfano kama issue ya inayoendelea Yanga ni issue ambayo nafikiri ukijumlisha matukio yote kutoka kwa kocha, sijui issue za wachezaji, si Morrison tu, wako wachezaji wengine ambao na wenyewe mara kadhaa kina Dante, if kama labda mnasahau tu kina Banka aliondoka, alienda wapi?
Mohamed Simba Banka pia.
Kwa hiyo kuna mambo mengi. Kuna kipindi huyu kiungo mwingine huyu Mzanzibari na mwenyewe alikuwa hayupo. Kwa hiyo wao mara nyingi kwa sababu ndo wenye wanaongea wanapata nafasi ya kuzungumzia yale mapungufu ya wachezaji. Umeelewa? Juzi kati kulikuwa na misunderstanding kwenye benchi la ufundi. Umeelewa eh? Mkwasa anakanusha kwamba hajapewa barua. Yaani kuna habari ambazo zinachanganya, umeshanielewa? Kwa mimi nafikiri wao wakae pia waangalie ndani kwao kule kukoje. Inaweza kasaidia. Kwa mfano nimemsikia anazungumzia issue, kwanza kazungumza ukweli issue ya Morrison na issue nasema anayokaa ya nyumba.
Ya nyumba.
Kwa alivyozungumza hata wao hawajui mchezaji anaishi wapi.
So mwambie tukatafute nyumba tutalipa.
Atafute nyumba, umeelewa? Katika hali ya kawaida iko hivyo, yule ni mgeni. Akija lazima klabuni wawe na utaratibu, umeelewa, wa kuwasaidia kuwatafutia sehemu ya kufika, kwa sababu kila mchezaji ana kiasi chake na anajua bajeti yake ikoje. Kwa hiyo nyie ni jukumu lenu kumsaidia as per bajeti yake, sawa, mnampa ya kwenda kumtafutia wapi pa kuishi, na pia mnamtengenezea mazingira yeye kuwa protected, umeelewa? Ni jukumu lenu kuhakikisha mnajua anaishi wapi, na ili mtakapomhitaji mjue mnampata wapi. Leo hii akipata shida mnaenda kumtafutia wapi, si ndio? Kwa hiyo ukisema kwamba sisi kodi yake tunamlipa, atakiwa yeye anapokwenda kuishi akatafute, sidhani kama ni proper kwa mtazamo wangu mimi. Lazima kuwepo na mtu klabuni ambaye anakwenda kusaidia, umeelewa? Hata wachezaji wengi kwa maana ya vilabu vingine namna vinavyo operate ambao wameshapiga hatua kwenye eneo zima la ueledi, kuna mtu ambaye ana, kwa mfano wachezaji kama hawa wanakuja hapa wanaongea, hawazungumzi Kiswahili. Juzi nilimwona Morrison anafanya interview na mwandishi, sio anaongea lugha gani ile, si ndio? Anaijua yeye.
Na anaongea English, si ndio? Kwa hiyo lazima uwepo mtu ambaye anaweza kumsaidia, anazungumza Kiingereza chake atafsiri kwa Kiswahili, kwa sababu yeye anapoenda kuongea na yule ambaye nani anaenda kumpangisha nyumba, anaongea naye lugha gani?
Baba mwenye nyumba
Anaongea Kiswahili. Kwa lazima ipo mtu wa club ambaye anakwenda kuongea Kiswahili, huyu anaongea Kiswahili, nyumba yangu hii hapa, kodi yake ni masharti yake na haya, amwambie Morrison kwa lugha ambayo yeye anaielewa, si ndio? Lakini ukisema unamwacha tu, atakutana na mtu tu atampeleka huko Swahilini, atampeleka huko, then ataonekana na misbehave, ataonekana leo kama yule kakwidwa, si ndio?
Morrison hana agent, hana agent.
Sio kitu kizuri hicho.
Morrison kama Morrison, labda niulize, hana agent?
Sasa agent unajua
Agent ndo
Yaani mtu wa kumsimamia yeye katika shughuli zake.
yani kuna
Mimi sijui kama ana agent, nauliza.
of course agent, yani agent unajua kuna siku moja nilikuwa naeleza hapa, si ndio? Kuna agent ambaye ana block deal. Kwa hiyo obviously agent wa Morrison atakuwa anaishi, mimi namfahamu ni Mzambia ambaye alimleta hapa Tanzania, ambaye anaishi England, si ndio?
Okay, alimleta kufanikisha deal.
Kufanikisha deal.
Afu akasepa.
Kwa hiyo yeye anaendelea shughuli zake. Kwa hiyo akishafika hapa yule tayari ana mkataba na taasisi, ni mfanyakazi wa taasisi.
shamaliza kazi.
Kwa hiyo lazima uwepo wake na taasisi anayoifanyia kazi watekea katika baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navizungumza hapo mwanzoni. Uwezo hata wewe hapo uwezo kutoka hapa ukaenda sehemu ugenini, kwa mfano leo umepata kazi BBC, unafika BBC pale London, utafika ofisini pale, lazima atakuwepo mtu tu wa kukusaidia bana hapo. Ukifika labda unataka sehemu ya kufikia, lazima awepo mtu kutoka ofisini akusaidia.
Mimi nimekuelewa, lakini concern yangu mimi ni kwamba nimeuliza issue ya agent kwa sababu kama Morrison huyo agent wake, regardless kama anaishi England au vipi, bado Morrison ni mteja wake, si ndio? Kuna ile checking in and out kwamba unaendeleaje, nini ambacho kinaendelea huko.
Sasa ndio maana kwenye agency kuna mtu ndo anaye block deal, alafu kuna agent ambaye anaweza kuwa ndo manager vile vile.
Nini?
Kwa hiyo katikati hapo facilitate deal, yani mtu ambaye unakuta kwa mfano Yanga wanatafuta striker. Kwa hiyo wakituma maombi, kuna anakuja mtu kublock, anakuja striker huyo hapa, au Yanga wanamtaka Morrison. Obviously lazima aongee na agent ambaye anamsimamia.
na agent.
Kwa hiyo anakuja ku negotiate na Yanga na mchezaji, umekubaliana na terms, wana sign contract, amemaliza deal lake, anaenda kumtafuta mchezaji mwingine, kwenda kumfanyia mpango mwingine.
Makomando wapo siku hizi. Si zamani wachezaji walikuwa wanakamatwa na makomando hao wanasaidiwa hivyo vitu.
Inawezekana, lakini tumzoom Morrison na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Kuna clip ilisambaa sana kwamba yupo anacheza mpira
Uko
Mazoezini.
mtaani, mazoezini, anacheza mazoezini. Tunaassume mtu kama Morrison ni professional player. Yaani wakati mwingine najaribu kuondoa lawama kwa uongozi wa Yanga. Naassume Morrison kaja hapa nchini ni professional player na CV yake inatutambulisha hivyo. Kacheza klabu kubwa barani Afrika. Ukicheza Orlando Pirates, naamini wewe kwamba umepita katika mikono sahihi ya kuitwa wewe ni mchezaji wa kulipwa.
umepita kwenye mikono sahihi
Tabia yake hivi sasa, kwa sababu amekaa Yanga sio mwezi mmoja, kakaa Yanga miezi takriban 6 7.
zaidi ya 6.
Kwa hiyo sio kwamba aifahamu klabu, anaijua na anajua mazingira ya yeye kuishi, na ndio maana ameishi katika kipindi hicho. Kuna wakati binafsi namuona kama Morrison ndo ana matatizo,
Uko sahihi.
sio klabu, ni Morrison mwenyewe ana matatizo.
Uko sahihi kwa maana ya hata ukitrack rekodi yake ya matukio yake huko nyuma, ni mchezaji ambaye ni mtukutu, si ndio?
Kwa sababu gani? Mtukutu ndio.
Hapa nilikuwa nazungumzia comment, umeelewa, ya katibu, namna
Kaimu katibu huyo. Alivyoiweka.
alivyoiweka, na mimi nikajaribu kuielezea ile, yani sikuzungumzia Morrison kama nimezungumzia kwa kauli yake kwamba club mchezaji akishakuja anajua mwenyewe wapi anatakiwa aishi. Sisi jukumu letu ni kumlipia, tunamkabidhi hela kodi, wewe nenda, si ndio? Kwa ndio mimi nazungumzia, sidhani kama ni utaratibu mzuri.
Ni utaratibu mzuri.
Umeelewa? Inaweza kama Morrison na mchezaji mwingine yote. Nikanazungumzia kwa club ni jukumu la kuhakikisha pamoja na kwamba wanampa kodi, lakini lazima wamuassist wajue Anakaa wapi, wajue sehemu anaokaa ni sehemu salama. Anaweza akatoka hapa kwa mfano kamwacha kaenda akachukua kana kaa Kibaha, akachukua nyumba ya Kibaha, alafu
Hajui maskini, anaenda zake Kibaha, anajua karibu na hapa.
umeelewa eh?
Labda alipanda mwendo kasi mpaka Mbezi, baada ya pale kuna mtu kamchukua.
Kwa hiyo anatakiwa mtu akumshauri kwamba klabu iko Kariakoo, inafanya mazoezi, uwanja wa mazoezi labda ni mara nyingi Yanga wanafanya mazoezi wapi?
Kule Kurasini labda siku
Kurasini ya.
Kurasini, si ndio?
hizi wako hapo chuo cha sheria.
Sasa hivi wako Ubungo.
Chuo cha sheria. Kwa hiyo unaweza unaangalia ni eneo gani ambalo unatakiwa ukae sehemu ambayo at least sio mbali ya kwenda mazoezini, sio mbali na club, makao makuu ya club, lakini pia eneo ambalo lina huduma za kijamii zinapatikana, si ndio? Eneo ambalo lina uhakika at least wa security ya kwako ya ulinzi. Sio maeneo yote yana nani, si ndio? Ni mgeni, kwa hiyo lazima vitu kama hivyo mshauri, ujaribu kumadvise, then ye akikataa hiyo ni issue nyingine.
Sawa. Sawa.
Lakini kufeli kwa uongozi wa Yanga kunaweza kukaa, mimi binafsi naamini wamefeli. Mimi kama Edgar wamefeli katika namna wanavyoiongoza club.
Wamefeli. Wamefeli.
Na ukiangalia, wewe angalia trend ya uongozi wa Yanga hasa kwa watendaji. Huyu ni kaimu. Lakini angalia muda ambao amekaa Mkwasa, kakaa Dismas 10, kakaa Ruago, amekaa huyu sasa hivi of course hatuwezi kumjudge, labda anatafuta mtendaji wa moja kwa moja, lakini wamekuwa wakibadilisha watendaji. Lakini ukiangalia structure wise ya Yanga kuanzia juu, chairman ina mapungufu makubwa sana.
Ina mapengo mengi.
Juzi nilizungumza hapa kuhusiana na
Si wanaenda kwenye mchakato, lakini Edgar wa kutengeneza hasa mfumo sahihi.
labda inaweza ikawa ni relief, lakini hatuwezi kuzungumzia mchakato ambao bado tunazungumzia namna hata huo mchakato ukija uangalie namna ambavyo kwa sababu naamini wataenda kwa wanachama kupendekeza, sijui, lakini naamini wataenda kwa wanachama. Lakini umetuonyesha picha nzima kwamba kwa miaka hivi karibuni Yanga wameshindwa kuwa na uongozi proper wa kuendesha klabu.
Sawa, wakati hayo ya Bernard Morrison yakiendelea hii leo, tumeshuhudia tena hali nyingine ya sintofahamu ambayo inamhusu kapteni wa timu hiyo, Pape Shishimbi, ambaye akionekana kuingia katika mgogoro pamoja na huyo huyo kaimu katibu mkuu ambaye tulikuwa tunamzungumzia hapa na namna ambavyo klabu ya Yanga inaendesha mambo yake, na hasa akilalamikia mkataba wake kuzungumziwa kwenye vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii. Shishimbi huyu hapa alisikika hivi.
Mimi nimesikia hivi mavoice yote hapa ya katibu amesema huyu sio katibu wa timu, huyu ni mwanasheria. Cha kwanza ajui mambo mpira, umeelewa? Hamna mkataba ambayo unaweza kukupa mchezaji mkataba kwenye social media, kwenye waandishi wa habari, kwenye marejo, unaenda kaposti mkataba wa mchezaji, oh, tumempa mkataba, tumempatia siku kama 14 bila kuongea na mchezaji. Siku 14 unaenda kapa rejo waandishi wa habari bila kutaarifa mchezaji yoyote, bila kuongea na mchezaji, haiwezekani. Hiyo sio heshima.
Hiyo sio heshima. Hii inakuwa labda ni ile siku zote tunasema tunafanya kazi kwa ajili ya mashabiki, kwa sababu paka unaenda kama alivyozungumza hapa kwenye media, social media, unaonyesha mkataba na nini kwa ajili ya kuwaridhisha labda watu fulani waone uko sahihi.
Kwamba ilikuwaje hiyo scenario hiyo? Maana nasikia kama sasa, hebu niweke kwenye loop. Shishimbi anasema
Anamlaumu kaimu katibu kwamba alikwenda kwenye media na social media akaonyesha mkataba kwamba so alimpa muda.
kwamba aka
Kwa hiyo wamempa muda wa siku 14 za awe amesha saini contract,
wakufanyaje za ku kwani ni
Mkataba mpya.
mkataba mpya, kwa namna ambayo walikuwa wamekubaliana hapo awali.
lazima kwa
Kwa hiyo wanaona kama mbona sasa hivi haji kusaini. Kwa hiyo wamempa muda.
yani hiyo wakati wanampa muda ndio kwenye press conference, sio?
Alikuwa anazungumza kwenye moja ya chombo cha habari kama ambavyo amesema Shishimbi.
Kwa sababu kama nimemuelewa mimi hapo, yeye complaint yake ni kwamba taarifa inaenda kutoka kwenye mitandao ya kijamii, unaongea kwenye maredio, issue za zinazomhusu mchezaji bila kumpa taarifa ya kiofisi, unakwenda kumpa, nimesema akitaja siku 14 sijui, si ndio? Ndio siku ambazo tunazungumzia kwamba wamemwambia ndani ya siku 14 saini mkataba mpya, si ndio? Kwa anasema sio heshima. Anarudi mle mle, nafikiri ana prove yale ambayo tulikuwa tunazungumza mwanzoni, si ndio?
Ya kutokuwa na heshima.
Yani kwamba mwanzoni nilisema wakati anazungumzia viongozi, yani huwa wanavimba kidogo hivi, unajua ile.
Mnashindana.
Yani wana kwamba Wewe mchezaji unaniambia nini? Unajua au si unajua zile? Umeelewa? Kwa hiyo sio kitu kizuri. Umeelewa eh? Na hizi issue za mchezaji kusaini mkataba sio ni issue ya boardroom. Nisemeje, ofisini, si ndio? Mnaitana, mna negotiate, mnakubaliana, umeelewa? Ndio, hapana. Ni kati ya mchezaji na taasisi, sio issue ya media.
No, na taasisi.
Media haina cha kuchangia au si unanielewa?
Si mwisho wa siku tutaongea hapa, lakini mwisho wa siku ni nyie.
Haina cha kuchangia, yani media haisaidii chochote. Yani kusema kwamba unampa siku 14, kama mmeshindwa kukaa chini wenyewe mkazungumza, haisaidii, umpi pressure, umeelewa?
Of course. Mkazungumza.
Maana yake unamtengenezea mazingira kumintimidate, kumtisha au mtengenezee pressure kwa mashabiki na wenyewe waanze kumkana kwenye social media, waanze umeelewa? Haisaidii. Kwa hiyo ni issue ya busara ambayo inahitaji
Hivi hapo mtu au mkikubaliana makubaliano ya awali kabla ya kusaini, wanasema pre-contract, ni lazima usaini ama unaweza ukaahirisha?
Sio lazima usaini.
sio lazima.
Sio lazima usaini.
Na bahati nzuri nafikiri anaweza kutusaidia si mwanasheria pia, katibu. Nimemsikia Shishimbi anasema mwanasheria.
Kwa sababu inavyoonekana kwamba walikubaliana kwamba atakuja kusaini, hakusaini. Kwamba na mkataba ukiisha si bado, muda si bado. Kwa hiyo tumekubaliana malipo yangu yatakuwa hivi hivi, si sawa sawa, tutasaini.
Inaweza hiyo ni verbal agreement.
Alafu baadaye mimi naona bwana kuna mambo hayajakaa sawa, mimi si saini kwanza sasa hivi. Wewe unakuja unasema tulishakubaliana siku 14 hizi hapa.
Sasa hiyo haiwezekani. Yaani ujue issue huwezi. Mimi ngoja nikupe mfano mmoja. Unakumbuka issue ya nani? Issue ya mnyama kabisa yule. Nani anaitwa Dimitri Payet.
Dimitri Payet. West Ham United.
Kwamba wakati West Ham wanasema tunakuhitaji bana, maliza mkataba wako. Si ndio? Maliza mkataba. Yeye anasema mimi nataka kuondoka, nataka kurudi zangu hapa nishachoka mimi. Wewe una mkataba na sisi. Akasema haba kina mkataba wenu. Akaondoka zake. Lakini bado nafikiri mwisho wa siku lazima nafikiri FIFA wana vipengele vingi sana vya kisheria. Na nachojua mara zote huwa wanakuwa upande wa mchezaji, si ndio? Kuangalia namna ya kumaliza issue.
Kumlinda mchezaji.
End of the day huwezi kumlazimisha mchezaji aichezee timu kama haitaki. Hiyo haipo. Umeelewa? Ni lazima mkubaliane na mchezaji akigoma unalazimika tu, kwa sababu kama una mkataba naye, si ndio? Lazima mchezaji atataka, sio kwamba anaacha, anakataa kucheza na wewe, anaenda kulima mpunga Morogoro. Umeelewa? Au anaenda kulima mahindi wapi? Lazima kazi yake ni kucheza mpira.
Wewe akiondoka kwako anaenda kutwanga sehemu nyingine.
Ataenda sehemu nyingine, akienda sehemu nyingine, sasa hapo ndo taratibu zinaanza.
Unaanza mipango.
Bana, sisi mchezaji tuna mkataba naye, kama kuna timu inamtaka inaita offer, tunaanza kunegotiate, si ndio?
Tukae mezani.
Lakini
Sawa.
Kuna mdau wetu mmoja anaitwa Fred anasema viongozi wengi wanaona kama wachezaji wanahitaji zaidi club, kitu ambacho si kweli. Mchezaji ni mfanyakazi kama mfanyakazi mwingine yoyote.
mwingine yeyote.
Umeona bwana? Tatizo ni kwamba sekta hii watu wanavimba kama anavyosema Shafi. Mimi nafikiri binafsi nachelea kulicomment hili kwa sababu sijamsikia Patrick
Kwa hili.
kwa hili.
Kwa hiyo tuliache kama ilivyo. Na kama
Yes, tukimsikia Patrick kwa upande wake
Kwani
atasaini itakuwa
si Mkazuzu kasema nani hapa?
kama atasaini si
Si akwambia kwamba ilikuwa alikuwa anaongea nani Papi, alikuwa anarifaa na
Shishimbi.
kauli ya kaimu katibu.
kauli ya kaimu na akasema huyu ni mwanasheria, so sio mtu wa nini, si ndio? Na Mkazuzu wewe labda kama mwenyewe umetuingiza chaka. Ukatuambia alikuwa yeye aliongea
Ndivyo ilivyo media.
kwenye moja na chombo cha kwenye media
Na ndio maana alikuwa analalamikiwa kwamba unaendaje kwenye media kuzungumzia mkataba wangu na kunipa siku 14 kwenye media.
wangu, ndio chachokizungumzia.
Alikuwa anamjibu hapo.
Labda na la kuongeza, tusubirie. Patrick, labda na la kuongeza.
Tumtafuta
Unachokiogopa ni kipi?